Wasafi FM. Kuna kitu nimekiona Mchaga amefanya and I was like, "Mchaga, can I have the number of this guy?" But tayari the content iko kwenye page ya Wasafi Media. Mwanamke huko Mbezi kachoma nyumba kachoma nyumba moto ya mwanaume ex wake kisa wivu wa mapenzi. I think sasa inabidi hatua kali za kisheria jamani zianze kuchukuliwa na wanaume. You guys need to stop being like, tuanze kuwa careful wote, pande zote mbili. This is not even funny, mami, eh? This is very dangerous kabisa. Wasianze kuona ni kawaida. Alafu kilichonishangaza, yule mwanamke mbona hajakamatwa? Nimemwona Mchaga akamwonyesha. How can she be like free like that? Atakuwa amekamatwa, eh? Regardless mwanaume hajachomwa, lakini kama ilikuwa ni intention yake, lazima awe kwenye mikono ya polisi. Wakikamatwa kamatwa hivyo, wakichukuliwa hatua, hizi issue zitaisha. Jamani, mapenzi yanaishaga. Move on regardless mmepitia nini na mwanaume, sijui kakufanya nini, sijui kakufanya nini. I understand because leo mimi nilikuwa nimeenda Masaki. I have like a shop in Masaki, so I went to check vitu vitu nini, and wakati narudi, I was actually with my friend anaitwa Esther, akawa ananiambia wanaume, hizi situation ni nyingi kwa sababu wanaume wanaumiza sana wanawake na mwanamke. Tuko kwenye generation au jamii ambayo haiko tayari kukubali kwamba mapenzi yanaisha. Kwa mwanamke anaona bora tukose wote. Yani ni the most selfish behavior, ni tabia ya ubinafsi kupita maelezo, kwa sababu hata ukichoma moto utaishia jela, utapoteza maisha ya mtu na watu wengine ambao wako very innocent. Yani unaua future yako for the sake of mwanaume. Seriously, seriously. Mami, leo tulikuwa tuna discuss kitu, nakumbuka mental health awareness. Walifanya mgahawa, nafikiri inabidi waendelee kuifanya hizi vitu sasa hivi. It's a major problem. I think a lot of people, they're mentally ill, na kama hazitaongelewa sana sana zitazidi kutokea, so we need to accept it. Na issues za mental inabidi u accept kwamba I have a problem, so people know where exactly to help you guys. Kaa mbali kabisa na mambo ya petroli, sijui vitu gani hizo. Hey, itafika stage tutaanza kuogopa hata kukaa na wapenzi wetu kwa sababu tumewakosea huko. Unajua kabisa me I've been cheating, I've been doing ABCD, huyu atakuja atanidhuru. Ikifika stage hiyo ni mbaya sana, ni stage mbaya sana. So I think mgahawa waendelee na mental health awareness kabisa. Guys, this is very and extremely bad.
Lovey dovey.